Tanzania mzee wangu.
Asante, nashukuru. Mimi huku nyumbani bana. So nikiitwa wakati wote na Koi ninaja tu.
Ujaja na wife material. Au utapata hapa?
Siwaamini nyinyi, siwaamini kabisa.
Eh?
Si feel safe.
Eh? Eh?
Ah, Watanzania siwaamini. Manake sasa wacha watulie kule Kenya. Naweza kuja nao alafu nirejee mwenyewe. Lakini nataka kufanya wife material Tanzania bro.
Eh.
Muhimu sana.
Baada ya Kenya.
Baada ya Kenya.
Leo una perform kwa mara ya kwanza na leo Diamond Platnumz atakuwepo pale. Kitu gani ambacho pia special Diamond Platnumz umemwandalia kwa siku ya leo?
Ah, wacha tunaombea leo ni kuchukua na kuweka wa. Leo ile show nafanya leo ni show murwa kabisa, very fresh. Maanake kuna vitu mingi zimefanyika tangu ni banduke. Kumekuwa na elections, kumekuwa na kwa entertainment, kumekuwa na vitu Diamond mwenyewe amefanya. Sitaki kuzisema hapa, mtasikia pale jukwani, lakini yeye mwenyewe atafurahia manake amefanya kazi poa sana. Hata nimeona ametusponsor Wasafi pale. So content mingi tunaongelelea tu kidogo siasa na pia muziki ya kibongo.
La mwisho, umekuwa ukimsupport sana Diamond tangu kipindi hicho. Wewe vipi anakusupport?
Diamond amenisupport sana. Mara yangu ya kwanza kuja Tanzania ilikuwa Zari White Party. Mara yangu ya kwanza Diamond mwenyewe alinipigia. Nilikuwa nimemsupport, nimefanya ile wimbo wa Nabeba Mawe. Yeye mwenyewe akatafuta namba yangu, alipata kwa Zari mwenyewe. Akanipigia, akanialika. Na ilikuwa show kubwa, ndio iliniuza zaidi. Diamond kulingana na vile nimeingia Tanzania, which is, it's a country, it's a whole, it's bigger than Kenya. Yeah, it has more people than Kenya, it has more entertainment than Kenya. So ni kitu kubwa kwangu. Na Diamond mwenyewe kila every time anafanya kitu kikubwa. Wakati alikuwa anafanya hiyo amepatana na Zari, which was a big thing. Tanasha mwenyewe wakipata mtoto aliniita akasema, njoo, apart from huyu kuwa dada yako, we njoo kama ndugu yangu utuelezee huyu mtoto ni kijana. So every important kitu kwa life yake kihappen, anahakikisha mimi nimekuja na nime MC. So kwangu hiyo ni kama support, manake ananipatia fan base yake. Yeah? Ni kama mimi nifanye kitu kubwa Kenya, even though Diamond ni mkubwa, lakini nimuombe aje. So kila wakati anakuja Kenya kwa ajili yangu ama anakuja Tanzania kwa ajili yake, hiyo ni support, yeah? Alafu pia tunaelewana, yeah? Wakati wote nikiwa na kitu nahitaji. Juzi nimekuwa na launch ya nini ya kampuni yangu ya alitumana Wasafi wakaja, unaelewa
Sawa, nia yako ya kufanya wife challenge ilikuwa ni nini?
Kupata bibi.
Ulikuwa na mke lakini mara ya kwanza.
Hamna, sina bibi.
Okay. Ulipata challenge gani?
Hata nilikuwa nimeunga, nimejenga misuli.
Uliweza kumaintain wanawake wote 9?
Hamna, misuli imeenda. So tena naanza upya. Yeah.
Sawa, nikurudishe kwenye kabla sijarudi kwa Koi. Wakati unaendelea na hizi project za wife material, kuna video uliposti ambapo chini kulisikika wimbo wa msanii wa Bongo Flava, si mwingine Diamond. Akaja Willy Paul akaandika chini, bro, Kenya tuna nyimbo nzuri za kama hizo, kwa nini hautumii nyimbo za Kenya? Na nini, ukasema basi utasikiliza kwanza kutumia. Hii kitu muonekano unapenda sana nyimbo za Tanzania, hasa za Diamond, kiasi kwamba unawasahau wasanii wa Kenya ambao wamekuja kilalamika.
Wa Kenya.
Hilo likoje?
I think ni swali limeulizwa sana, sasa ni muhimu tuijibu leo. Unajua pale kila msanii kuna strategy yake. Na mimi sijataka kusema kwa nini nimefanya hivyo, lakini wacha leo niseme ndio tena nisiulizwe tena siku nyingine.
Ndio.
The reason nafanya hivyo maanake ni mimi napenda Tanzania. Na kule Kenya nashukuru wa Kenya sana, walinichukua wakanikuza, wakani build. Wale wamenikubali kule ni nyumbani, nipende nisipende, wananipenda, wananipenda nipende nisipende. Huku Tanzania pia najaribu kuingia na nitulie. So naifanya makusudi kufanya umeipata kutengeneza fan base.
Tengeneza fan base.
Manake Kenya sio ati nawapenda wale ni kule nyumbani, na mimi kutumia wimbo za Diamond ama Mbosso ama Harmonize ama Alikiba, sana sana natumia Diamond sana. Manake pia ndio watu wa kuelewa, lazima ufanye ile ngoma ina hit. Kama kwa saizi ni tukubaliane, ushaelewa. So but naifanya makusudi ndio ni pia nishapata fan base Tanzania, lakini ndio nije nitulie, wanikubali. Pia lazima niwaletee vitu vyao. Unajua mtu akisikia umemuita jina, ukisikia Koi, ukisikia jina lako na nini. Sasa hivyo pia Watanzania wakisikia naguza sana bongo, watageuka kwa nisikize, ushaelewa. So naifanya makusudi, si ati sitaki kufanya za Kenya. So ni muhimu nijibu hiyo leo.
It's a way of me establishing and stamping my fan base in Tanzania, and that's going to take some time. It will take another 3 years. Mimi nimejipanga, nitakuwa aswa nikiitwa na Koi ama niitwe na mtu Tanzania, nitatumia sana nini ngoma za kibongo. Sasa hiyo ndio naweza jibu hivyo.
Sawa, Koi Mzungu, Ricky anasema anatengeneza fan base anapokuja huku na kufanya na kujiweka karibu na Watanzania. Cheka tu kumtumia tena Eric Omondi kwa mara ya pili. Hajamaliza hata, yani umeisha tu mwaka tena leo kaanza tena. Sababu ni zipi na ukaona umweke kwenye vichwa vile viwili ambavyo umevileta na yeye awepo?
Kama ingekuwa inawezekana kufanya show kila wiki, Omondi angeonekana hapa kila wiki. Sababu kubwa ni kwamba comedy ni tofauti na mziki. Yaani wanamziki wakifanya show sehemu moja siku fulani, wakirudi pale wakaandaa show nyingine, wanatakiwa wawe na nyimbo mpya. Yaani wawe na nyimbo mpya na ni hit ya kuwaleta watu pale tena. Lakini comedian ana uwezo wa kurudi pale kila siku as long as ana material mapya tu. Yaani comedian anaweza akaja akafanya show mara 100, audience ni ile ile. Lakini kama anapanda anaongelea kitu kingine na si kile kile, ana uwezo wa kufanya hivyo mara, mara zote awezavyo. Kwa hiyo Eric Omondi hatumchukui tu kwa sababu ni Eric Omondi. Kwanza ameweza kujenga fan base yeye mwenyewe anachongelea hapa. Ameweza kufanya baadhi ya Watanzania wamemwamini. Sasa ili waweze kumwamini zaidi pia, ndio maana anachokifanya ni cha kumfanya Mtanzania aje kwenye show. Kwa hiyo ukimtumia Eric Omondi, definitely utamfanya mtu aseme ngoja niende. Ana watu. Pili ni mtu sahihi kwa show kubwa. Yaani kila unapoongelea show kubwa, utazunguka mwanangu, utazunguka sana kufikiria comedians wakubwa East Africa. Utarudi kwa Omondi. Unaona tumewachukua Salvador, tumemchukua MC Jesse. Lakini tukasema ili show iwe, yani tunataka tufanye show fulani hivi ya kufungua mwaka, yani kwamba tunavyosema 2021 show ya kwanza ilikuwa ni kubwa. Tukaona Omondi lazima awe.
Okay.
Mwisho wa siku ndo maana tunaishia kumcheki brother hapa, na ametujenga sisi wengine wengi sana, tunamwangalia, tumekuwa tunaona kumbe hichi kitu kinawezekana bwana, ukawa mkubwa na ukaenda na jirani ukawa mkubwa vile vile. Kwa hiyo ndo maana tunamuita yeah.
Sawa. La kumaliza kabisa. Diamond yupo, wasanii wa Wasafi pia wapo, na minong'ono ambayo mimi nimekutana nayo nikasema nitakuuliza ujibu leo ni Koi amechukuliwa na Wasafi tena. Yaani sasa hii ni ya Wasafi, hii ni ya Diamond. Ile ni issue ya Wasafi.
Ila unajua man,
Ameuza Cheka Tu yale yale tunarudi.
you people, yani okay, sisi wa Tanzania, ngoja niongee Kiswahili kizuri kabisa. Sisi wa Tanzania tukubaliane ukweli, hatuwezi mkwepa Diamond. Yaani ndo shida. Hatuwezi mkwepa. Yule jamani mkubwa kiasi kwamba ukijiattach naye kwa lolote, hata kama ni dogo, linakuja kwenye ukubwa wake. Diamond ametoa support kwenye comedy, si ndio? Ile imeonekana kama kaichukua comedy yote.
Kumbe Cheka Tu ni ya ile.
Which is just which is but Cheka Tu ni Cheka Tu. Na ndio maana unaona pale hamna kilichobadilika. Logo ni ile ile, kila kitu ni kile kile, Cheka Tu ni Cheka Tu. Ila Diamond ameona kuna haja ya kusupport vijana wenzake wa Kitanzania, kaamua kutoa support. Sasa support aliyoitoa imemfanya yeye ameenda beyond mpaka ameona ndogo kule wanafanya kitu kikubwa bwana, na mimi natakiwa kuwa sehemu ya hiyo kitu. Kwa kuwa sehemu ya hii kitu ina maana, haina maana kwamba Diamond kawanunua Cheka Tu, kwa ikaiuza Cheka Tu kwa Diamond, hapana. Na niongee tu kweli, ni Diamond kama kuna dawa anaweza kanitangazia, namuuzia, si nilianzisha mwenyewe bwana. Na kwani wafanya biashara watu wanafanya hizi startups zote unazoona.
Hapo unaweza ukaiuza kwa Diamond.
Watu wengi wanafanya kwa ajili ya baadaye kupata investors. Akipata investor ambaye ameweka mshiko mzuri, ni kibaya kabisa kuuza share zote, lakini ukipata investor ambaye unaweza ukashare naye kitu kinafanya unakuwa zaidi. Na ndio maana hata Diamond tulivyo muapproach, trust me, ukweli ni kwamba wewe unavyohisi Diamond ndo kani approach mimi, ni mimi ndo nimemtafuta Diamond, si ndio? Basi kama mimi ndo nimemtafuta, mimi niliona nina manufaa makubwa sana Diamond kuwa kwenye comedy. Kwa kama amekubali ni manufaa kwetu sisi. Na hizi habari za sijui ameuza Cheka Tu kwa Diamond sijui nini zisinge acha kuongelewa, kwa sababu Diamond kokote atakotia mguu, trust me, wataambiwa yeye ndo kanunua. Hata Diamond kama kalipita tu, wataambiwa bwana Diamond nasikia ngoja sasa hivi itokee tu. Kwani hivi Diamond kauziwa chama cha CCM alivyoenda kupiga kampeni? Kwa sababu yule jamaa akitokea sehemu inaonekana kama amedominate kabisa, which is good kwa sababu he's big. He's already big. We can't avoid that. Kwa mwisho wa siku tukubali kwamba Diamond alichofanya ni kizuri kwa ajili ya taifa letu, tukisupport na sisi. Najua Diamond alivyofanya, Watanzania wengine wakifanya wakasupport na wenyewe, tutaenda mbali zaidi kuliko kuanza kusema Diamond sasa kanunua na kuonesha kama ni lawama. Which is hata kama kanunua ni Mtanzania mwenzetu, bado cha kwetu.
Sawa.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi.